Mbili kubwa. Kwanza, awe alishafanya mtihani wa maarifa kama mtahiniwa wa kujitegemea au kuwa na sifa linganifu. Pili, awe alishafanya mtihani wa kidato cha nne kwa miaka iliyopita. So, Baraza la Mitihani limekuwa likiendesha upimaji wa kidato cha pili kwa watahiniwa wa shule. Aidha, watahiniwa wa kujitegemea wamekuwa wakifanya mtihani wa maarifa, yani QT, ambao una maudhui ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Kwa kuwa maudhui ya mtihani wa maarifa wa QT na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili yanafanana, baraza limefanya maboresho ya usajili na utahini wa watahiniwa kujitegemea katika ngazi ya kidato cha pili kwa lengo la kupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne. Sasa baraza limeidhinisha kwamba wanafunzi wote wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala ambao walifanya na kufaulu upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, matokeo yao sasa yatambulike na kukubalika kama sifa ya kusajiliwa kufanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kupimwa tena kupitia mtihani wa maarifa, yani QT. Baraza pia limeidhinisha wanafunzi wanaosoma elimu ya sekondari kwa njia mbadala wafanye upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kama watahiniwa wa kujitegemea badala ya kufanya mtihani wa maarifa. Na mtihani wa maarifa, yani QT, uliokuwa ukitumika kabla kama ulinganifu, yani equivalence, wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili sasa unasitishwa rasmi kwa kuwa maudhui ya mtihani huo ni sawa na upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili. Aidha, wanafunzi wote watakaokuwa na sifa ya ufaulu wa mtihani wa maarifa hadi mwaka 2023 wataendelea kutumia sifa hiyo kujisajili kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia uamuzi huo, Baraza la Mitihani la Tanzania litaanza kufanya usajili wa watahiniwa kujitegemea wa kidato cha pili tarehe 1 Januari mwaka 2024 na wataanza kupimwa mwaka 2024 kama watahiniwa wa kujitegemea wa upimaji wa kitaifa kidato cha pili. Aidha, watahiniwa watakaopata sifa wataruhusiwa kujisajili na kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa kujitegemea ndani ya kipindi cha miaka 10. Kwa kuzingatia maboresho yaliyofanyika kuhusu usajili wa watahiniwa wa kujitegemea na kwa upimaji wa kitaifa kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne, watahiniwa tarajali wa mwaka 2024 wanaaswa kujiandaa kikamilifu na kufanya mawasiliano na wakuu wa vituo vyao kwa ajili ya kujisajili. Kwa wakuu wa vituo wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa watahiniwa husika ili kukamilisha usajili wao kwa wakati. Ndugu wanahabari, hii ni taarifa yetu ya kwanza.